Nikaja kwa karani hapo, mimi naumwa. Kaomba karani, mwanangu, naomba hela kidogo kwako nisaidie maisha yangu. Mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa Muhimbili Dar es Salaam. Niliumwa, nikamwambia baba, naomba hela kidogo. Akaniambia sina. Nikamwambia karani, nakuomba nisaidie kuangalia hela yangu kule, nisaidie kwa kuhifadhi kule, nijue ni shilingi ngapi huku kwenu, mbona unanishenga shenga na mimi naumwa? Akaniambia mama, nenda nyumbani. Nikaenda nyumbani, nikaja mwezi wa 5 hapa. Nikamwambia karani, naomba hela kidogo. Akaniambia bado hela ikarudishwa. Nikamwambia sasa mimi jamani naumwa hivyo nitakwenda kula nini kule nyumbani kwangu? Sina hata hela na pikipiki. Ule karani akanichukua akanipeleka nyumbani. Na mpaka sasa hivi kitabu na karatasi yangu ninayo hivi, nataka nipe hela yangu.
Niliwekeza milioni 2. Kaomba mkopo ili mtoto wangu aweze kwenda chuo, sikupata. Nikahangaika sikupata. Basi nikawaambia nirudishieni hela yangu, wanasema hamna hela mpaka wanachama walete.
Nilisema mfanye uchunguzi maalum watu wa ushirika, si ndio? Haya, mtuambie mmekutana na nini kwenye haya maelezo.
Yaani viongozi wa chama chenu wamechukua hela kwa muda mrefu sana, walikuwa wanachukua hela kupitia akaunti inaitwa akaunti ya wadaiwa milioni 64,950,900.
Kazi yetu namba moja ni kulinda haki za wanachama ambao ndio wenye chama chao. Kwa hiyo na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa hivi bwana, ukoo maarufu ninyi, sio ukoo si wa Ndosi, sio ukoo wa nani. Ukoo maarufu kuliko wote katika nchi hii ni ukoo wa kina mama wanyonge wa Tanzania wasio na sauti. Ndio ukoo wao. Mwenyekiti wewe, kwenye watu waliokopeshwa umejikopesha, umemkopesha mke wako Hadija wewe, ambaye hana hisa, hana amana, wala hajaweka dhamana yoyote ya kukopeshwa, na umemkopesha karibu milioni 4.5 kinyume na utaratibu. Wewe, ninyi watu wa bodi, ninyi mmeweka utaratibu wenu wenyewe kwamba mnaomba wale watu wa kawaida, wale wa karibu na ninyi peke yenu mnaojuana ndo waje wakope, alafu yale madeni baadaye mnayakuja kuyafunga wakati yanakuja kuwafaidisha ninyi wenyewe. Kwa hiyo hii imesababisha kupotea milioni 74 hapa. Alafu yule mama, yule bibi yule, huyo, alafu huyo bibi,
Karatasi ninayo mwanangu, jamani, sina kitu. Simama mama. Simama mama. Mimi nataka ile nikae nyumbani.
alafu huyo bibi anadai shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi? Sijui 100,000, 200,000.
Hapa makaratasi ninayo.
Alafu huyu anadai kwenye risiti zake hizo, ninyi mtu mmoja amejitajirisha na milioni 39.
Iko hizo ndo nikatia kwa.
Hawa mnawaona wanatoa vilaki mbili hivyo mnadhani ni ndogo, ndio fedha ya thamani na ya maana kuliko zote kwa watu wote. Wewe makamu mwenyekiti, mnajikopesha, wewe ndo mkopaji, wewe ndo mweka sahihi, wewe ndo muidhinishaji, wewe ndio dhamana. Kila kitu. Kila kitu ni wewe. Uswa mmefanya hivi hivi kila sehemu kwenye SACCOS. OCD wakamate wote waende na TAKUKURU wakaeleze huko, waseme fedha za watu zinapatikanaje. Hawa watu waliokopa kwa hiari yenu wenyewe, Ijumaa saa 2:30 asubuhi wepo ukumbi wa halmashauri pale, na uje uniambie unalipaje pesa za watu, ili tupate fedha nyingine ya kutosha ya kuwarudishia hawa, na mfanye maamuzi sasa ya chama chenu kufanyaje. Sitaki ugomvi na ninyi, mjilete wenyewe.